Ndugu kipi mtazamaji, baby sweetheart, nakukaribisha kwenye Amazon Pictures nikikuletea The Jungle Love. Alright, utampata mtoto kama vile mtoto wa Nyeri, utampata Mc Robian ambaye ni Starling, Rikatha Kabishi utampata kiongozi ambaye ni jitu liliyoteka msichana wetu nyara. Alright. Basi msichana wetu ni kutoka unyo unyo akihepa huyu jitu ambao alikuwa anataka kumrape. Washarara, soothing soothing, washarara, pole pole, hadi machakani kujificha jificha sasa. Haya, kiongozi na hapo ni amatokezea hapo kidogo kidogo, lakini kidogo jitu letu Robian ama kutokelezea tafuta tafuta hapo. Manzi yake anaweza kuwa amepotelea wapi, hajamuona kwa muda. Lazima alienda na demu wangu manzi yangu alipe. Cheki mbio. Wah! Ah! Ah! Eh. Unasemanga mbio unakosea. Manzi yetu naye anatokezea kidogo kidogo hivi kuchukua maposition na kujificha jificha manzi. Atafute na ngoje hata Mungu Mwokozi atakuja kumchukua. Washarara. Jana wetu ni huyo unyo unyo. Cheki mbio. Ah! Anaamua huyu kijana mliteka demu wangu nyara manzi, lazima ukipate cha mtema kuni, lazima ujue kilichomtoka ngamani wa Karash. Kwenda ndo kamsalimi kina Abraham na kina Musa pale. Nairobian ako na karakta moja hivi, demu wake akiwa karibu ananusia kama dogi, anasikia hiyo harufu. Wacha tuone. Ona cheki tu, cheki tu. Ah. Kidogo kidogo hivi amejua mahali manzi yake yuko, anaingilia hapo, lazima tu atampata. Eh. Soothing soothing, achalala. Ehe, kidogo kidogo. Aha, na ndo kweli manzi ametokezea. Basi nyama yetu basi mwisho mwisho, tupatane muda mwingine kama huu, wakati mwingine kama huu. Inshallah, mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki.